Wa Kenya na nashukuru especially Luo community. Ile maombi yangu ambayo naweza omba ni ya kwamba naomba vijana Wajaluo na wazee na wamama na supporters wa Raila, especially Luo community, ambao wanatumika kublog against Raila Odinga vibaya, kuongea juu yake vibaya. Nataka niwaambie Raila Odinga ndio unity, ndio umbrella ya Wajaluo. Leo kama Raila Odinga anaweza kosa kukua, ndio mnaweza jua huyo ndio mtu ameshikilia Luo community na ameshikilia nchi hii ya Kenya. So hiyo maombi mnaomba, mnaweza kuja siku moja ku regret kwa hiyo maombi. Na kwa wale wanaomba hiyo maombi ya kwamba Raila akiexit leo eti watapata nafasi ya kukua kingpin na kulead Luos, wale wako kwa hiyo hesabu utapata ni ngumu sana kweli. Raila ndiye amenishikilia, ameshikilia watu wengi sana ambayo anything nasemanga ile kinaweza mfanyikie inafaa ifanyikie wa Kenya ama ifanyikie Luo community, mtu mwingine achukue hiyo nafasi. Lakini naona blogging na wale wana blog sana ni Onyango, Otieno, nani wana blog, wengine wamepewa pesa ili waongee vitu kama hizo. Saa zingine mnajiita jinsia, mjui mali Raila Odinga amesimama na hii nchi, hamjui Raila Odinga ametutoa wapi. As Luo community vijana wengine wajui Raila Odinga ametoa Luo community na madharau gani ametutolea. In 1997 Luo walikuwa wanapigana wa Kisii. Nyachae alikuwa anaweka Wajaluo wapigane Kisii wapigane Wajaluo wakipigania boda ya Ndio Sir na pale Sare Kamagam eti boda ikuwe hapo. Raila Odinga ndiye alituweka hiyo vita irudi chini na isimame na kuweka amani katikati yetu wa Kisii mpaka leo. Raila Odinga ndiye aliweka katikati yetu wa Kalenjin pale Ahero mpaka leo ikakuwa yeye ndiye ameweka amani between sisi na Uganda kwa mambo ya Migingo. So mimi nataka kusema wale wajui mambo ya Raila Odinga ametutoa nchi hii wapi, na hiyo watu wanaonanga ni kama eti hataki kukuwa president. Raila anapenda hii nchi, na angekuwa ni mtu ako angry na power, hii nchi ingekuwa. Angekuwa ni mtu binafsi vile watu wengine wanasema kwa social media, hii nchi ingekuwa, damu ingemwagika na tungegawana, especially sisi Wajaluo. Iko watu wengine hawangekuwa naishi hata area zetu, kwa sababu zile madharau tumefanyiwa na watu wengine wakina Gachagua wa kabila yao wametufanyia madharau mingi sana since independent. Niliona Gachagua akiita Raila Odinga eti yeye na Ruto eti wanyolewe, eti wanyolewe, eti Kalonzo sio vaccine, sijui yeye sio nini. My friend Gachagua, Raila kama anaweza kosa leo, I think Kisumu inaweza kuwa country nyingine, Homa Bay inaweza kuwa country nyingine, Siaya inaweza kuwa country nyingine, Migori inaweza kuwa country nyingine. Raila ndiye ameweka unity katika nchi hii na familia yake na Odinga family wamesuffer katika nchi hii. So mimi nasema wale wanaomba, naona social media mnaomba, mnapewa pesa, both wale wanataka kingpin kwa Jaluo na wale wa Munyoro bloggers na Kalonzo bloggers waseme Raila Odinga amefariki, Raila Odinga amekufa. Kitu kama hiyo kama inaweza fanyika, mnaweza pata ni ngumu kwenyu sana. Na mtu asiwadanganye ya kwamba eti watu wanaweza, mtu anaweza tutoa kwa Ruto na Raila Odinga. Inaweza tutoa. Hakuna mtu mwingine. Nataka kusema in Luo Nyanza, Raila Odinga akikosa leo hakuna mtu anaweza tuongelelea. Kila mtu anaweza ongelelea familia yake. Na mtu tunaweza sikiza tena ni Mama Ida. Lakini nakwambia hakuna mtu anaweza sikiza. Wacha vile sasa hivi mnanyeta nyeta juu Raila Odinga yuko. Mimi najua Migori mali inatoka. Najua Homa Bay ambayo ni jirani yetu. Mali sijui vizuri ni Siaya na Kisumu. Nataka niwaambie Raila Odinga ametushikilia na ameshikilia kitu kubwa kwa jamii ya Wajaluo na nchi hii. Raila Odinga angependa hii nchi 2007 nchi ingekuwa. Raila Odinga angependa hii nchi 2017 nchi ingekuwa. Raila Odinga angependa hii nchi 2027 nchi ingekuwa. Na Raila Odinga angekuwa anapenda hii nchi 2024 mambo ya agency angejoin nao hii nchi ingekuwa. Raila Odinga aliona hii nchi ni kubwa kuliko ye na kuliko interest yake kama Raila Odinga ni kubwa kuliko interest yake kwa kuwa president nchi hii. Unaona? So wale wanaona hiyo ni unyonge na wanaona ni ufala na wanaona hiyo ni nini? Siku moja mtakuja kumhitaji na hamtampata.
Okay, Ghetto President, we have seen that the ODM Secretariat, they are saying that the opposition and the people are spreading rumors that Raila Amolo Odinga is in bad condition. And also with opposition, Kalonzo and Rigathi Gachagua, with them also they are saying that they are not the one who are saying this thing, but they are the people who are within the Nyanza regions. Your take on opposition, on what they are saying?
Nimesema opposition waliona Raila Odinga hajawajoin.
Raila Odinga amekonga opposition, ajai asinda na kialika mtu na nguvu, ajai lazimisha mtu akuwe naye kwa maandamano. Unaona, yeye anakujanga kwa wananchi na wanaenda na yeye. Gachagua, Kalonzo, nani, kwa nini wanataka tu Raila Odinga na kudrag LUO community kuingia kwa maandamano? Tumeandamana for so long, na in fact maandamano ilikuwa ni ya Matiba, so waendelee na hiyo. Hatuwezi nini eti Raila Odinga lazima kuwe kwa maandamano ama ku criticize government ndio ifanyike. Ni jukumu yao wachukue, na wale Wajaluo ambayo wanajaribu ni wale wako na dream ya kukuwa kingpin na kuchukua Wajaluo. Nataka niwaambie hiyo haiwezi succeed, wawezi succeed. Na hiyo maombi hii Raila ukikosa, Raila Odinga ndiye amefanya mimi Gaucho na za nini. Mimi najua Wajaluo iko watu watakimbia mbaya. Iko watu sasa bado wananyeta kwa sababu Raila Odinga akikosa leo, bwana, kuna mtu atakuja kuunganisha Wajaluo rahisi hivyo. Kila mtu ataanza na kwao. Yeah, so wale wanaomba hiyo maombi, naomba hao wasikuwe na hiyo Raila Odinga. Na mimi naambia LUO community, tuombee Raila Odinga na tuombee famili zetu na tuombee LUO community na wale vijana ambao wanawekwa wa blog ujinga kuhusu Raila Odinga. Iko time ambayo mtajua huyo mzee alikuwa nani na alitutoa wapi. Hata wakati wa Yesu watu waliongea juu ya Yesu, waliblog vibaya, ni vile hakukuwa na Twitter na TikTok na nini. Watu waliongea juu ya Yesu vibaya, but baadaye walikuja kuregret ya kwamba Yesu ndiye alikuwa anaokoa hii nchi na Yesu ndiye alisimama na hii nchi, mpaka leo wanamtaka aje irudi. So wasitumie hiyo nini mbaya.
Okay, I only have one question. We have seen that
Nitakuongeza do.
some of the ODM MPs, they are saying that the Kenyans should pray for Raila Amolo Odinga. And yet, the family members have not confirmed that Raila Amolo Odinga is in bad condition or Raila Amolo Odinga is sick. What's your take on those MPs, being that they are ODM members?
Mimi sina nini yote, kila mtu watu wanaweza, kama Raila Odinga ni msick, maombi inawezaombewa kila mtu. Yeah. Tunaweza omba, lakini hiyo mambo wanaenda faa kusema ya kwamba Raila Odinga amefariki, Raila Odinga amenini. Mimi kama kijana yake inaniumiza, ni vile sina uwezo. Ni watu ambao wanafaa washikwe. Raila Odinga ni mtu leo kitu kama hiyo kifanyika, utarajie watu 1,000.